Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako tena hii ya YouTube. Hapo utapata habari za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nami, nikuombe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo zinakuwa zimepandishwa hewani. Na tukianzia kule katika klabu ya Simba ambapo mchezaji kutoka Lusaka, Zambia ambaye anachezea katika kikosi cha Simba, Clatous Chota Chama leo ameondoka nchini kuelekea kwao Zambia baada ya kumaliza kandarasi na kosi la Simba Sports Club Tanzania kufikia tamati Juni 2024. Clatous Chama kwa sasa yupo huru na anaweza kusajiliwa na klabu yoyote Tanzania au duniani. Imeelezwa kuwa beki tegemezi ya Simba Tanzania Sports Club mwenye umri wa miaka 22, huyu hapa Kennedy Juma ametumiwa ofa ya kujiunga na Mbweha wa Tanga Coastal Union ili kuziba pengo la Lameki Lawi. Coastal Union watakuwa wamelamba dume kama watamsajili Kennedy Juma. Na hawa ni moja kati ya wawakilishi wa FIFA World Cup 2025 ambapo timu ya Al Ahly, Wydad na Tunisia pamoja na Mamelodi Sundowns hawa watakuwa ni wawakilishi wa FIFA World Cup mwaka 2025. Na kutokea kule katika klabu ya Yanga na Azam ambapo taarifa zinasema inasikitisha kuona timu kubwa yenye mafanikio makubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla kama Yanga African Sports Club bado inaumizwa kuona mchezaji wao wa zamani Feisal Salum akifanya makubwa na kuwafunga waajili wake wa zamani. Ni aibu mno. Ina maana Yanga Sports Club bado anamhitaji Feisal. Ina maana dua zao zote ni kuona Fei anakuwa katika mazingira mabovu. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Karim Benzema na Neymar Jr, hawa wote ni malegend wa dunia hii. Walihama klabu zao na bado mashabiki wa klabu zao za zamani wanawapenda. Shida Yanga kuona Fei anakuwa mbovu inaleta picha mbovu kwa timu kubwa kama Yanga. Hata hivyo, tatizo la Aziz Ki Stefan kutofunga penati mbili msimu huu limesababishwa na nini? Je, ni mtaalamu wa free kick au sio ubora wake kwenye penati? Huyu ni moja kati ya mabeki wazoefu Yanga African Sports Club, lakini alipopewa kupiga penati mashabiki waliofia sana kuwa huenda angekosa, lakini umaridadi wake akautia kimiani huku akimwacha Mustafa akianguka mbali na mpira. Huyu alikuwa ni mchezaji kutoka kule katika klabu ya Yanga, Nondo Bakari Mwamnyeto, ambaye wananchi ama mashabiki wa timu ya Yanga hawakutegemea kama angeweza kushinda penati aliyopewa, lakini aliweza kufanya maajabu na kuisababishia Yanga kuweza kuchukua ushindi. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami. Hii ni Junior Media, kilicho bora kabisa, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora kutoka katika chaneli yako. Nikutakia siku njema. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza umeungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo nakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikutakia siku njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.